Huyo kiongozi leo anatukana Council of Elders. It is okay, alitutukana sisi jana. Hata kwa mila yetu ni rika yetu. But hatutakubali baba zetu, kanisa zetu zitukanwe. Hiyo you are getting into dangerous grounds. Tuliona mwenye kutuma huyo Ledama. Tunataka kumwambia afunge umbwa zake. Na afunge umbwa zake. Watu wa Kajiado wameonyesha uvumilivu na tumeona mwenye mbwa na ni mmojawapo wetu hii kaunti yetu, our State House controller. It is getting enough. Watu wa Kajiado wamekuwa watu watulifu, na utulifu yao sio uoga. Kulete kiongozi moja na kupatia lori 12 ya GSU ni kuonyesha uoga mkubwa sana, kumaanisha kuna uhalifu ilipangwa. Kwa sababu tuko na mkutano hapa. If we have a police officer hapa, anakaa tu na sisi. We are from a very big meeting in Kitengela, big masses. Tulifurahiana, tumecheka, tumefungua soko yetu, tumezungumza maendeleo yetu. Kajiado haijakuwa mahali ya ukorofi. Na kwa hivyo inamaanisha waliopanga hiyo walijua haistahili, ndio wakalete security kiasi hicho. Tunashukuru security wetu, lakini tunajua vijana wetu kidogo waligongwa gongwa, na tunataka sasa ikwame hapo, isimamie sasa hapo. So mimi nawashukuru nyinyi, na niombe Wanakajiado, sisi tuko na njia yetu ya kusema maneno yetu, ya kuishi maisha yetu, ya kufanya biashara zetu na maendeleo yetu. We will keep that spirit. We will keep that spirit as Kajiado. Tutaweka hiyo spirit. So mimi nimefurahi sana leo wana Kajiado kuzindua miradi.